Rubaba TV.
Idadi ya walioambukizwa kipindupindu mkoani Mwanza imeongezeka kutoka watu 20 na kufika watu 34. Akizungumza jana Jumatano Januari 10, 2024 katika kikao cha wajumbe wa kamati ya huduma ya afya ya msingi mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa Amos Makalla amesema hadi kufikia jana usiku wagonjwa waliokuwa 28, lakini leo asubuhi wagonjwa wameongezeka wapya 6 na hivyo kufanya idadi wafikie watu 34. Ametaja wilaya zenye maambukizi kuwa ni Ilemela, Nyamagana na Magu. Kufuatilia mlipuko huo, Makalla ameagiza wataalamu wa afya kila wilaya kutengeneza mkakati wa kudhibiti ugonjwa huo usiendelee kusambaa sambamba na kuwahudumia wagonjwa wote kwa kasi. Pia ameagiza mamlaka za maji mkoani humo kuhakikisha maji yanatibiwa ipasavyo ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza kwa kile alichodai maji yasipotibiwa hayatofautiani na maji ya kwenye mto ama lambo. Tukitoka hapa, nataka tudhibiti ugonjwa huu usienee mkoani hapa, na ili kufanikisha hilo ni lazima tuwe na mikakati ya pamoja na makusudi ya kudhibiti tatizo hili lisisambae tena kwa ushirikiano mkubwa, amesema Makalla. Ametahadharisha uuzwaji na ulaji holela wa chakula kwa mamalishe wanaofanya biashara zao maeneo yasiyo rasmi, kuwa usipodhibitiwa itachangia ugonjwa huo kuenea na kuagiza hatua zichukuliwe. Nataka nimwambie wananchi kwamba hakuna gharama zozote kwa mgonjwa wa kipindupindu kutibiwa. Mtu yoyote mwenye dalili za ugonjwa wa kipindupindu afikishwe hospitalini haraka na sio kumhudumia nyumbani au kwa waganga wa kienyeji, na serikali tumejipanga kuwahudumia, amesisitiza Makalla. Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Thomas Lutachuzibwa ametaja wilaya zilizokumbwa na mlipuko huo kuwa ni Magu, Nyamagana na Ilemela, huku Magu ikiathirika zaidi kwa kuwa na wagonjwa 21 hadi sasa na kwamba tayari kuna vituo vitatu vya kutolea huduma. Dalili za kipindupindu zinaanza kujitokeza ndani ya masaa 24 hadi 72 baada ya kupata maambukizi na mtu kukosa maji mwilini kutokana na kutapika na kuharisha. Hivyo jamii lazima iwe na matumizi sahihi ya vyoo, kuosha chakula kama matunda kwa maji ya moto, kutumia maji yaliyochemshwa na kuchujwa vizuri, Dr. Rutazibwa amesema. Sasa huu ugonjwa wa kipindupindu uliibuka Mwanza Januari 9, 2024 na mganga mkuu wa jiji la Mwanza Pima Sebastian na mkuu wa wilaya ya Magu DC mkoani humo Lecho Kasanda walithibitisha kuwepo mlipuko huo mkoani Mwanza. DC Kasanda alisema mtu mmoja alifariki huko wengine 19 wakiendelea kutibiwa katika wilaya ya Magu, Ilemela na Nyamagana kutokana na ugonjwa huo, huku 18 walichangamana nao wakifuatiliwa. Taarifa hiyo ilikuja zikiwa zimepita siku 5 tangu watu watano walipotiwe kuugua ugonjwa huo uliolipuka katika eneo la mji mdogo wa Kagongo mkoani Shinyanga, huku 13 wakilazwa na 452 waliochangamana nao wakifuatiliwa. DC Kasanda alisema aliyefariki ni mwanaume jina alikuanikwa ambaye alitoka katika sherehe iliyofanyika kwa mmoja wa wake zake anaishi Dukwa mkoani Simiyu. Alisema marehemu baada ya kutoka Dukwa mkoani Simiyu kurejea kwa mwanamke mwingine anaishi wilayani Magu akiwa na dalili za kuharisha na kutapika, hali yake ilibadilika. Alipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Magu mkoani humo kisha kufariki akiwa mapokezi. Kwa hiyo baada ya kufariki, ndugu wa maeneo walikuja msibani, lakini tuliwasambaratisha, hakukuwa na matanga. Lakini kumbe kuna ambao walikuwa tayari wamepata maambukizi, alisema Kasanda. Sasa hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata updates na habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea.